Serikali sasa ni kuona kwamba ni jinsi gani sekta ya utalii inachangia kwa kiasi kikubwa kwenye pato la taifa. Ndio pale tulipoona kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan akaamua kujitoa yeye mwenyewe kusema kwamba utalii ni fursa, utalii ni lango kwa Tanzania. Kwa hiyo tumeshuhudia kabisa ile filamu adhimu ya The Royal Tour ilikuwa inajaribu kutangaza vivutio vilivyopo katika Tanzania duniani. Sasa ile ni sehemu ndogo ya nchi yetu. Kwa hiyo mategemeo ya Mheshimiwa Rais ni sisi sasa aliyotupa dhamana ya kumsaidia kwende chini zaidi. Ndio tunachofanya sasa ukanda wa kusini, kwamba Mheshimiwa Mkuu alibeba yale makubwa, maono makubwa ya kitaifa.
Maono makubwa. Yeah.
Kwa hiyo wapo wengine wa chini chini kwenye mikoa. Kwa hiyo tunaenda kutangaza zile fursa nyingi katika kanda yetu. Kwa hiyo ni kweli tutakuwa na siku 5.
Yeah.
Tutakuwa pale Kihesa Kilolo, tuna maonyesho ya utalii na shughuli za kitalii pale Kihesa Kilolo. Lakini hizi siku 5 sisi tumezipanga katika kutengeneza timu moja, timu ya ushindi, timu ya kuunga mkono na kutangaza kwa nguvu zote na kuona kwamba utalii ni sekta ambayo inaweza ikazalisha kama sekta nyingine. Unajua mchango wake sasa hivi ni asilimia 17.5 ya pato la taifa, na tunachangia karibia asilimia 25 ya pato ya fedha za nje. Kwa hiyo tunaweza tukaenda maradufu na tuna malengo ya kupata watalii milioni 5 ifikapo 2025. Kwa watekelezaji ni sisi huku kwenye mikoa, tunatakiwa tutangaze. Kwa hiyo tutakuwa na swala la ufunguzi kama kawaida, lakini jioni tutakuwa na usiku wa tamaduni zetu. Tutakuwa na ngoma, nyimbo, majigambo, lakini tutakuwa na vyakula vya asili kutoka mikoa yote hii 10. Kwa hiyo utakuwa ni usiku wa kipekee kabisa, usiku unaopendeza. Kwa hiyo nawaalika sana wadau wote tuweze kuwa pale, tufurahi, tucheze ngoma. Tumezoea siku hizi mziki ni kwenye redio, miziki yetu ambayo imeingia imechakatwa. Tunataka tukaone kabisa ngoma ile iliyowambwa na ngozi ya mnyama, na kweli wote tunazicheza na kufurahia. Lakini siku itakayofuata tarehe 10 tutakuwa na ule utalii wa barabarani. Kwa hiyo tutakuwa na ule utalii wa, kwa maana kwamba iwe ni utaratibu wetu na tamaduni zetu. Umefanya kazi, imefika Ijumaa, ni miguu yako tu, unaenda zako Gangilonga, unapumzika, una refresh, unarudi. Kwa hiyo tunataka kufanya wananchi wawe na hizo tamaduni za kuthamini na kweli kuenzi vile vivutio vya kwao ambapo viko kabisa katika maeneo yao wanaishi. Wakati mwingine unahitaji hata gari au baskeli kukufikisha hapo. Ndio tafsiri kubwa ya hii street tourism. Lakini siku yake ya tatu tunaenda zetu Ruaha National Park. Ruaha National Park kwa kweli patakuwa hapatoshi, hamna anayebaki. Kwa hiyo tumejaribu kugusa makundi yote katika jamii yamepata uwakilishi. Tunaenda zetu Ruaha National Park, waende wakawaone wale tembo wakubwa kule, wakaone jinsi gani mamba wanaishi na viboko bila kugombana, waende wakaone nyati, twiga, simba. Sisi tunakosa faru tu, lakini Ruaha National Park ni ya kipekee kabisa. Pale ukifika wanyama wale, yani kama vile tunavyopishana sisi binadamu, na wenyewe ni hivyo hivyo, wala si wa kuwatafuta. Kwa hiyo watu wakaone hifadhi kubwa kabisa ya pili katika nchi yetu, waende wakajionee kwa macho. Lakini tukitoka Ruaha National Park tukirudi siku inayofuata tutakuwa na marathon. Tunakimbia taratibu mdogo mdogo. Tunakimbia lakini katika kujenga nguvu ya pamoja. Unajua mbio zinapendwa na watu wengi. Kwa hiyo wakati wanaangalia hizi mbio tutakuwa tunapenyeza jumbe zetu mbalimbali za vivutio ambavyo tuko navyo. Kwa hiyo kupitia hizo mbio tutakuwa tunatangaza vivutio vyetu vya utalii ukanda wa kusini. Lakini mchana yake tutakuwa na mashindano ya magari. Unajua mashindano watu wengi sana pia wanayapenda, yana mashabiki wengi kweli kweli. Lakini lengo sisi sio tu zile mbio za magari, kuna ujumbe mle ndani tunaupeleka. Tumeweka stika zetu, mtu akiangalia, Tandala kumbe yuko Iringa, atamuona. Kitulo kumbe yuko Njombe, ataona. Umeona? Kwa hiyo Kalambo Falls kumbe ziko hapo jamani, jirani tu, anaona kupitia zile mbio. Lakini siku ya mwisho tutakuwa sasa na investment forum, kwa sababu lengo ni kufungua lango la utalii, lakini na uwekezaji. Utalii unataka uwekezaji kuanzia miundombinu, lakini hata utoaji wa huduma, kwa maana maeneo ya kulala, ya kupumzika, ya kustarehe wageni. Mtu anaposema anaenda kutalii anataka kupumzika. Kwa hiyo bado tunaona miundombinu yetu tulionayo kweli ipo, tunahitaji kuongeza, lakini inayoendana na hali na hadhi ya sasa na inayogusa hadhi ya wageni wetu tunaotarajia tuwalete. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo forum, kwa maana kuwatangazia vivutio tulivyonavyo katika hii mikoa 10, na baada ya forum sasa ndio tunakuja kwenye kufunga rasmi.
Kwenye ufunguzi atafanya Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, waziri wetu wa Maliasili na Utalii, lakini kwenye kufunga tunaye Mheshimiwa Makamu wetu wa Rais kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo ndio tumejipanga hivyo kwa hizo siku tano.
Mimi napenda kujua mwitikio sasa wa watu wenyewe wa kusini na Watanzania kwa ujumla ukoje?
Mwitikio wa kwanza unauona kwenye usajili wa kuja kufanya maonyesho. Tumeendelea kupokea wageni wengi. Tulikuwa tunafikiri watakuwa wachache, sasa hizi tunafikiria hey, mbona sasa load imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo huo ni mwitikio mzuri. Lakini mwitikio wa pili kama nilivyosema, tunafanya na mikoa hii 10. Mikoa yote 10 na halmashauri zao zitakuwa hapa. Yaani huo ni mwitikio mkubwa sana. Mwitikio wa tatu ni wageni wetu wanaokuja kutoka maeneo mbalimbali. Nimeanza kupokea simu na wageni wengine nimeshaanza kuwapokea. Na mwitikio mwingine, nimekuwa na vipindi vya radio mfululizo. Wananchi wamehamasika, wanasema tutakuwa tunaja hapo Kihesa Kilolo, wengine wanakuambia tunataka tuende zetu Ruaha. Kwa hiyo sisi kwenye Ruaha tulikuwa na mpangilio wa watu kadhaa wanakwenda kwa sababu resources unajua siku zote hazitoshi. Tayari nimeshapata na wengine wameunga kwenye lile tela, tunaondoka nao tunaenda nao Ruaha. Kwa hiyo mwitikio kwa kweli ni mkubwa sana. Mimi nawashukuru sana hasa Wanairinga kwa sababu wamejitoa kwa dhati katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais.